Start.
Asanteni sana. Kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Nimerudi tena kuambia Mr. Kasongo, acha kudanganya Wakenya na umezoea kudanganya sana. Wewe unaona wale wasee wamekuwa leo State House, ukaona tu hao vijana sasa uwadanganye, uwapee thao mbili sasa wakusupport, wakudanganye ni mbwekze two term. My friend, wamerudi wakasema wembe ni ule ule one term. Na wapembelezi, mi naweza kupea advice Mr. President Ruto William, acha kuita vijana State House wapatie thao mbili. Hiyo ni pesa yenye wanakula one day. Kesho asubuhi kama ni mimi kwangu sina breakfast na hiyo thao mbili. Nikikula supper leo, kesho asubuhi nimemalizana nayo kutoka na fare kutoka tao. Hiyo haitakusaidia wewe, haitakupatia wewe muda mzuri wa kupata kura za 2027. Alafu wenyewe vijana walikuja State House, uliwauliza kama wako na ID, wako na kura, wameregister kura? Ungewauliza, hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu uambie waende washike vitambulisho, uchukue vitambulisho kama ukweli watakuunga mkono 2027. Na venye mi najua, hata mi ningepata chance tu ningekuja nipewe hiyo thao mbili. Hakuna venye Mr. President unaweza niambia mimi, unaweza nipatia machine cherehani na mimi mwenyewe sijafanya kosi ya cherehani, ndaipeleka wapi? Utanipatia blow dry, sijasoma, sijasomea salon and beauty, nitapeleka wapi blow dries? Utakuwa umeniambia niende niuze na dhao dhao, tena nirudi kuanza kupiga kelele kwa kamera. Unapatia kijana mwenye hajasomea driving, unataka kumpatia pikipiki, unataka kuua vijana. My friend, acha kupima Wakenya. Alafu vijana wenyewe wamekuja tena, tunauliza, wanasema hakuna kitu yoyote wamekuja nayo, hakuna pikipiki, hakuna machine, hakuna. Hey, my friend Mr. William Ruto, hey, unapenda kutupima, unapenda kupima Wakenya, lakini saa hii Wakenya washachanjaruka sana sana, vijana wanakupima tu, wamekuonea 18 wamerudi na wakasema tumekuwa na wao, wakasema wembe ni ule ule tu, wanaimba one term. Niliona kwa kamera wakisema ni mbwekze, lakini wamerudi wakasema wembe ni ule ule, shoti ni moja my friend, na wapembelezi. Then nimeona mmemulika Gachagua sana. Gachagua tu ni mtu mmoja, lakini anatingiza hii nchi na hata yuko Kenya. Imagine ako US lakini anatingiza nchi. Eti mnasema mnataka kumshika. Nini ilifanya mkose kushika Gachagua akiwa Kenya? Gachagua akiwa Kenya ni the same thing alikuwa anasema one term. Gachagua akiwa Kenya ni the same thing alikuwa anasema Ruto must go. Lakini hamukushughulika kumshika. Lakini saa hizi mumeona sasa ni serious, ni kitu serious eti mnasema anaipisha nchi. Hakuna kitu Gachagua anaibisha nchi. Gachagua ni mtetezi wa wanyonge. Gachagua ameona ground venye iko ni chafu. Gachagua anaona maskini ule anateseka ako chini. Gachagua anaona ule mama mboga anaumia. Lakini nyinyi amuoni, mkiona anajaribu kusema mnataka kumgonga arudi chini. My friend, haiwezekani. Na Gachagua naye ni nani? Amewambia ni one term na arudi nyuma. Tunangoja arudi Kenya tujue ni nini ita happen, ama mshike tuone. Nyinyi mnapenda kutishia wasee. Shikeni Gachagua alafu sio wengine tunyamaze. Huyo ndio leader wa one term. Shika Gachagua, si wengine tunyamaze. Mwache kushinda mmetishia, mmetishia, mmetishia Gachagua na sisi tunaumia. Ukiona mimi kama mimi nakuja kukaa kwa kamera napiga kelele na one term, najua ujue wewe mwenyewe tumia akili ujue huyu mama hana kazi. Huyu mama hana kazi ya kufanya. Ningekuwa na kazi ya kufanya, singekuwa hapa Mr. President. Singekuwa hapa. Mimi kama Sara mtoto wa mama nasema hivi, niko na kitambulisho, niko na kura. Lakini 2027 mimi na mtu anaitwa mzee wangu akikataa sitampea. Namwambia hivi, mimi na yeye nayo tunapiga Ruto aende home one term. Alafu mumekaa chini juzi, Ruto na Uhuru wamekuwa State House, mkaona mchore mchore, muone venye bado mnaweza umiza Raila Odinga. Raila hawezi rudi kwa ballot, acha akiwa kwa serikali ya kule. Si tumechoka na hii maneno ya Raila, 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 Raila. Ruto kwa ballot kufanya nini?
Raila, kaa huko kwenye huko, support serikali ya broad based. Sisi hatuna haja na wewe sahi, wewe sahi ni slay queen, weka huko. Minyana na Kasongo. Sisi tunawaambia hivi, wase wote 2027 home. Mtu anaitwa Raila, Uhuru, sijui anaitwa nani, Kasongo, sijui Mudavadi, sijui nani, nyinyi wote home. Tunataka saizi damu moto, tunataka uongozi mpya, tunataka damu ya Gen Z. Tunapanga sahii ni Gen Z inakuja kuongoza nchi, na mjui, na hope mjafanya research mkajua Gen Z anakuja ni nani. George Natembeya for president 2027. Tunataka mtu mwenye atanyorosha nchi. Oja venye nyinyi mnasema sema hapa, sijui mko na mnajidai, sijui mko na PhD, sijui mko na degree ngapi, sijui mko na diploma ya kazi gani? Unaweza kuwa na hizo vitu zote lakini akili ya kutumia hauna. Hauwezi mobilize wananchi bwana. Achia mtu mwenye atanyorosha nchi, aona maskini, aone mjane, aone wazee. Mpaka hata siku hizi mmekula pesa ya wazee zionekani. Pesa za wazee siku hizi hawapati. Pesa ya walimu wanashinda wamelia. SHA haifanyi. Yaani sisi Kenya, hii ni Kenya gani? Gachagua akijaribu kutetea wananchi mnataka kumshika. Shikeni Gachagua tupatane. Thank you.